Basi na sasa ni katika sehemu ya 264 ya Love and Secret, mapenzi na siri, sauti ya baba la baba, the Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari ya kibusiness ni 0713098636 au 0621 443 440. Mambo yanaenda faster kuliko uharaka wenyewe. Twende katika sehemu ya 263, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mambo bado yako mule mule, mambo ni bulbul.
Mutfakta sohbet ederken çıkıp gitti.
Basi alimwambia mimi nilikuwa nazungumza na Ezgi. Anambia sawa Yudavade, lakini ulichofanya sijakipenda, kata simu. Ameshapewa taarifa kwamba ameondoka. Anaambia nishai kukuona wewe, ulikuwa karibu na Ozlem.
Özlem'in yanında gördüm.
Normal.
Ambia hiyo ni kawaida, mimi ni rafiki wa zamani wa Ali pamoja na Ozlem.
Özlem'in eski arkadaşı.
Ah, kumbe mara simu yake inaita muda huo. Nani anampigia? Alikuwa ni Ali.
Ha bak Ali arıyor.
Anaambia naona Ali anakupigia.
Üstüne bile ama
Yaani mtu ana bahati kweli. Yaani tunamkumbuka tunaye anapiga. Anataka kupokea, anamzuia. Anamwambia hutaki kupokea hii simu. Anamnyang'anya simu.
Ne istiyorsun
Hakuna kupokea simu. Unataka nini lakini?
benden?
Unataka nini kutoka kwangu?
İnşallah bana inat
Basi Sevda, pokea hata simu. Simu ya Sevda pia haipokelewi, inazidi kumpa wasiwasi. Mr. Ali, Ismail
İsmail.
Zeynep Hanım'ı güvenli mekandan kaçırın.
akamwambia Zeynep ametolewa pale.
Kaçırmış. Nasıl?
Ametekwa vipi?
Mekanı yoktu.
Una maana gani? Amesema bali tuko najua mimi na wewe tu, lakini na walinzi wa pembeni.
Yok.
Lakini inaonekana Zeynep na Sinan wamechukuliwa pale. Nani ambaye amewachukua? Ambiwa njoo kwanza huko.
Bu demek oluyor ki
Kwa hiyo kwa maana hiyo
içeride bir köstebeği var.
mtu huyu atakuwa kuna taarifa ambayo amemvujishia.
Sinan'ı bulacağız.
Ambaye Ismail, lazima tumtafute Sinan pamoja na Zeynep.
Bize karşı koz olarak.
Lazima tuwatafute popote pale walipo.
Anladın mı?
Tumeelewana?
Tamam.
Alimwambia ndio, sijali. Basi mwamba matatizo yanazidi kuongezeka. Mara simu yake inaita muda huo. Nani ambaye anampigia?
Manyak.
Asamani yake anambia, Ali, yani umeweza kunigundua mapema sana kabla hata sijazungumza.
benim olduğumu.
Ni kweli ni mimi. Akamwambia acha michezo yako, niambie Sinan umempeleka wapi na Zeynep?
Nerede?
Ben onları güvenli
Akaambia waende wapi tena? Yeye si mliweka sehemu salama.
Bırak.
Akaambia acha kuigiza.
Senin aldığını biliyorum.
Nataka nijue umewachukua umewapeleka wapi?
Eğer Sevda'yı da
Na kama Sevda, akamwambia
ortada. Hadi ya.
Sevda bado, usijali.
ne?
Ali etraf kimseye sahip çıkamamış.
Unazungumza nini? Akamwambia sikiliza, huwezi kumlinda mtu yeyote Ali. Huna uwezo wa kumlinda yeyote yule.
Yanlış anlaşılma.
Na kingine, mimi sina kitu cha kufanya na Sevda.
Sevda'yla bir alakam yok. Kendim bizzat kaybettim.
Mimi nakuhitaji wewe.
Çeksin manyak.
Hay hay.
Anamwambia utalipa yote. Basi vizuri.
Sen bilgileri getir.
Anamwambia niletee taarifa then nitawaachia watu.
Bile tehdit eder
Akamwambia hata unitishe vipi, huwezi kupata taarifa ambayo mimi nimekupa.
diyorsun.
Evet biliyorum.
Na unajua kwamba sitakupa. Akamwambia sawa, hamna shida.
Niye
Hutapata chochote kutoka kwangu mani yake.
Neyin peşindesin?
Hata kama umewateka hawa. Akamwambia Ali,
Verdikten sonra nerede kaldı?
naona kama vile hii game unaielewa vizuri sana.
Düşün bakalım manyak ne planlıyor?
Jaribu kuwa mvumilivu kidogo, alafu utaona nini ambacho kinaenda kutokea.
Benim oyunumu çözemeyecek.
Amesema wacha tuendelee kucheza ile game, tuone nani ambaye atashinda Ali. Basi mani yake anazidi kumchanganya zaidi Ali. Anaambia huyu mgonjwa huyu mwenda wazimu ana mipango gani?
Ne çeviriyorsun?
Nifanye nini?
Sağ ol Ahmetciğim. Çok iyiyim şimdi.
Ana uko sawa? Akamwambia sawa Ahmed, hakuna shida.
Ama hastane sakın yapalım, olur mu?
Akamwambia Ilhani, lakini unatakiwa kwenda hospitali pia kwa ajili ya vipimo vingine.
Önemli.
Tabii önemli gelir.
Akamwambia ni kweli, ni lazima aende huko.
Ben hep diyorum diye.
Kila siku tumwambia aende, lakini ni mgumu kuelewa.
Neyse.
Basi sawa.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Akamwambia jamani, mimi ngoja niende, nakushukuru sana.
Tamam.
Güle güle.
Sağ ol.
Ben geçireyim seni.
Ambaye twende, nenda kusindikiza, hamna shida. Basi ilibidi amtoe nje amsindikize. Vipi, uko salama sasa hivi?
Beni her gördüğünde neden bu kadar geriliyorsun?
Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Hivi kwa nini unakasirika kila unaponiona mimi unakunja uso? Hii kwa sababu ya boyfriend wako anaitwa Pilot.
Gelen sevgili.
Akaambia sio boyfriend. Umeona pete hii?
Nişanlım.
Sisi ni wachumba. Lakini wakati anazungumza hapo muda huo, pilot pia alikuwa anakuja kwa Duygu. Anashangaa kumuona yuko pale. Jamaa baada ya kumuona pilot kwa mbali, anaona aha. Basi anaamua kumchezea mchezo pia. Anaambia, hebu leta kwa mkono wako.
Bakabilir miyim?
Nataka niangalie hiyo pete. Basi akamshika mkono hivi. Kitendo hiki kinamuumiza sana pilot. Anamshika mkono alafu anamwangalia hivi.
Alyans eline yakışmış.
Anaambia, ese, pete ya ndoa, pete ya uchumba imekupendeza kweli kweli.
Ben de senden özür
Anamwambia, yani nitakuja kuomba msamaha, kumbe wewe ni mshenzi tu.
diye ben kendim tam bir duygu.
Sina haja kuomba msamaha kabisa. Yani bora nikuache kabisa mazima. Aibu kabisa Duygu kwa tabia ambazo unazifanya. Sikutegemea kama uko hivi. Mwamba amezidi kujawa na chuki juu ya Duygu. Kaja kuomba msamaha, lakini vitendo ambavyo anafanya vinamkatisha tamaa zaidi.
Umarım taşıyorsundur.
Amesema naona umevaa pete ambayo unastahili kuvaa.
Taşımışsın Ahmet.
Akamwambia ndio, mimi nimevaa pete ambayo kwa mtu ambaye anastahili kuwa na mimi.
Sana mı kaldı bunu sorgulamak?
Akasema usifikirie kabisa swala hili.
Bunu sormaya kendine...
Yaani kama una jambo lolote unafikiria juu yangu mimi, naomba ufute.
Sadece
Akamwambia hapana, sio hivyo.
Eğer bir şeyler varsa unut.
Akamwambia sikiliza. Uache pia kunifuatilia fuatilia.
Var ve ben onu çok...
Uache kuja hapa kila wakati. Mimi na maisha yangu. Akamwambia Duygu, unanielewa vibaya. Mimi najua tayari. Najua kwamba ni mchumba wa mtu.
anlıyorsun biliyor musun Duygu? Çünkü olması demek arkadaş olamayacağımız anlamına
Labda unanielewa vibaya tu. Najua kwamba una mtu katika maisha yako, lakini mimi na wewe ni marafiki.
seneler önce
Urafiki wetu hauwezi kufa kwa sababu una mtu.
ama gibi diye düşünüyorum.
Tuendelee kukutana kama kawaida, kama zamani. Kwani kwa tatizo gani?
Değil mi?
Ha?
Zaten.
Akaambia hapana, hata kama sisi ni marafiki. Marafiki zangu mimi hawanitembelei mara kwa mara.
Arkadaşlarım ya da
Marafiki zangu mimi hawaji hapa kwenye pharmacy kama wewe jinsi unavyokuja.
eczaneme gel.
Kwa kama unakuwa rafiki zangu, basi wewe kama rafiki zangu wengine.
Geldiğim ona iğne yapmak.
Akamwambia basi sawa.
İşte
Mimi nilikuja tu hapa kwa ajili ya kumchoma sindano anti hapo, lakini nikaona nipitie hapa.
babanı da
Teşekkür ederim.
Akaambia asante, nashukuru kwa huduma yako. Uwe na siku njema. Kisha Duygu aliweza kuingia ndani.
rica ederim.
Akamwambia sawa. Basi mara mwalimu akamwambia vipi?
Hocam, ablayı bulabildin mi?
Umempata Sevda?
Rıza verdim.
Akamwambia hapana Yudavadi.
Anlat.
Niambie nini kimetokea kwani?
Özür dilerim.
Akamwambia sisi tulikuwa jikoni na Ezgi, lakini mara ghafla tumefika hapa tumekuta Sevda ametoka.
Sohbet ediyorduk. Nasıl gitti anlamadım. O manyak Sevda ablayı.
Hata sijui wapi ambako ameenda. Lakini wakati yale anafikiria, Sevda alikuwa anarudi.
Sevda?
Akamwambia Sevda, Sevda.
Sevda?
Akamkumbatia, maana alijua lazima atakuwa ametekwa.
Bir şey olmamış.
Kabla simuona Sevda amerudi hapo, yuko salama.
Sevda ablayı
Hakuna kitu ambacho kimemtokea da Sevda.
Niye bir şey oldu sandın?
Kwani tatizo nini?
Ne olabilir?
Mbona mna wasiwasi hivyo?
Ne sanmalarını bekliyordun?
Anaambia uliondoka Sevda, ulikuwa wapi?
Çıkmadı. Habersiz evden çık.
Umeondoka bila taarifa na nilikwambia usitoke hapa.
Vermiyorsun.
Na kwa nini ulikuwa ujibu simu ambazo nakupigia?
Ben
Akamwambia anashindwa kujibu.
anneme gittim.
Anaambia nilienda kwa mama.
Anneme gittim. Canı sıkılmış biraz.
Mama alikuwa amehuzunika kidogo, kwa hiyo nilienda kwake.
Gelmiş. Kiradan dolayı falan biraz.
Unajua yule mtu ambaye anataka pango ya nyumba alikuwa anasumbua. Kwa hiyo hivyo tu.
Sinan'a canı sıkılıyordu annemin.
Pia mama amehuzunika kuhusu Sinani. Ambaye Sevda, nimeshakwambia.
Bak sana ne de söyledim.
Mwambie mama yako kwamba asiofu kuhusu Sinani.
Sinan için endişelenmeyin. Güvende.
Sinani yuko salama. Umeelewa?
Neyse. Benim gereken birkaç önemli şey var.
Akaambia sawa. Nina vitu vya kufanya kidogo.
Bilirim.
Kwa hiyo kwa sababu umekuja, basi ngoja mimi niende nikamalizie.
Lütfen buradan
Nilikuja kwa sababu baada ya kuambiwa umeondoka. Usitoke hapa Sevda. Ni muhimu sana, umeelewa? Labda sawa. Hatujui Sevda ameambiwa nini huko alikoenda, lakini tunamwona amerudi. Amerudi lakini amekuwa ni mtu wa wasiwasi sana. Yaani kama vile mtu ambaye ana jambo lake ambalo limemrudisha hapa. Anakumbuka sasa kile ambacho ameambiwa. Cha kwanza aliweza kuonyeshwa Sinan na Zeynep wakiwa wametekwa.
Sinan.
Sinan anamuonyesha na mama mtu kwamba mwanenu yuko hapa, mmemwona eh? Sasa nisikilize.
Pek benzemiyorsun.
Umemwona kaka yako nadhani eh?
Nene çekmişsin. Kardeşin Sinan.
Ukitaka mimi niweze kumwacha huyu, kisije kumpata kama kilichompata marehemu baba yenu.
Inabidi mfanye kile kitu ambacho mimi nahitaji.
Kardeşimden ne istiyorsun?
Unataka nini kutoka kwangu?
Yapacaksın ona.
Unataka kutoka kangu niambie?
Söyledim ama.
Anaambia kila wakati nataka nirudie hilo hilo tu.
Verdim ama bunun bir faydasını görmediğim için bıraktım. Bıraktım.
Nisikilize.
Ben sen ne...
Naomba kitu kimoja.
Değil mi?
Kuna kitu ambacho ninachohitaji.
Yaparsan hiçbir şey.
Sawa.
Benden ne istediğinin farkında mısın?
Niambie nini ambacho unataka kutoka kwangu, nataka kuelewa, niambie basi.
O zaman kardeşin de sevgilisi hayatlarının baharında kuru.
Anamwambia ili uweze kumwokoa kaka yako na mpenzi wako, lakini pia mama yako, ili asije kupata matatizo, chaguo liko kwako.
Sadece onun. Tabii ya bugün bahsedersin,
Amemtuma alete ile driver external.
ipini çekersin
Yeye anaamini kwamba vitu vimewekwa kwenye CD, kwamba lazima apeleke, akatafute popote vilipokuwa, ampelekee.
ya da beni kurtarırsın. Ya senden hayatları karşısında değil mi?
Hapo atakuwa amemwokoa Sinan pamoja na Zeynep, lakini bila hivyo atawakosa wote.
Ya ikiye kadar.
Anamwambia na kusubiri mpaka saa 2 kamili kesho asubuhi. Kama hakuna taarifa yoyote, utakuta maiti za Sinan pamoja na Zeynep, lakini bila kusahau mama yako pia.
Kardeşin de sevgilisi hayatlarının baharında kuru bir yaprak gibi solup gitti. Annem de.
Basi yale maneno yanamrudia Sevda. Anaonekana mtu ambaye mwenye mawazo sana. Anamwangalia kule Sevda.
Ya da benim dediğimi yapıp her...
Anaonekana mtu mwenye mawazo sana.
Sevda abla iyi misin?
Dada Sevda,
Bir şey düşünüyor.
uko sawa kweli?
Dalgınsın.
Mbona kaka vile una mawazo sana? Shida nini?
Yok.
Hapana, niko sawa.
Yok.
Wala usihofu kuhusu mimi Yudavad.
Ne verdi?
Niko salama kabisa.
Ben kalkayım.
Basi jamani, wacha mimi niondoke kwa sababu nimeshakaa muda mrefu.
Seni
Basi sawa, nitakusindikiza Ezgi.
Sevda abla.
Sevda, usije ukatoka hapo ukaenda sehemu yoyote.
Bir yere gitme burada.
Mimi namsindikiza Ezgi.
Ezgi.
Basi wakati Ezgi anaondoka na anasindikizwa na Yudavad, dada anazidi kujichanganya zaidi, anajivuruga, afanye nini?
Ne yapacağım şimdi ben?
Anaambia nini ambacho anaenda kufanya sasa?
Manyağı bulmak için.
Akamwambia lazima tumtafute maniaka ili tuweze kujua ni wapi ambako amemweka Zeynep,
Yerini söyleyen köstebeği edin. Aranızdaki haini bulun. Anladın
na lazima tumpate msaliti ambaye anavujisha siri zetu. Ya sisi ambacho kitu ambacho tumepanga, yeye anaenda kumwambia maniaka, lazima tumjue ni nani.
mı?
Anasema Sevda,
Sana Sinan güvende demek.
ilikuwa ni lazima nikwambie kwamba Sinan yuko salama, kwa sababu sitaki uhuzunike.
Senin üzülmeni hiç istemiyorum. Ama sana söz veriyorum.
Na kuahidi
Manyağı bulup Sinan'ı onun elinden kurtaracağım.
maniac nitampata na nitamuokoa Sinani. Basi anajiwekea maneno ya ahadi kwamba lazima ampate maniac na kuokoa Sinani pamoja na Zeynep. Basi akiwa ni majira ya asubuhi nyumbani kwa Ozlem, anasema anaona amechukua nafasi ya mimi kuondoka pale, yani amejipeleka kabisa na kukaa pale pale.
Hemen yerleşmiş eve. Geri saçını başını yol.
Anaambia unazungumzia nini? Yaani shetani aliamuru kama nimshike nimvunje vunje hivi.
Bu Sevda.
Akaambia bado hujaachana hilo penzi.
Anlayamıyorum.
Hawezi kumwacha Sevda, naomba unielewe.
Bu kadar bozuluyorsun. O zaman...
Kama ulikuwa unamtaka Ali, kwa nini ulikuja hapa sasa? Si ungebaki pale pale?
Ha. Oraya ay koşa koşa
Anambia ulifikiri kwamba Ali atakufuata, atakukimbiza yani. Kwa sababu umehamia hapa na yeye atakuja hapa.
değil mi?
Jamani, binti yangu mpumbavu.
Kızım. Annen de
Yaani ni mjinga kweli kweli. Binti ambaye hutaki kumsikiliza mama yako.
zorunda kalırsın işte.
Basi utajikuta mbaki peke yako.
Ben hala umudumu kaybetmedim anne.
Alimwambia bado ninatumaini mama. Basi mara Aldijan aliweza kuja muda huo.
Anneanne, sen de bugün.
Bibi, leo tabaki na sisi hapa, si ndio hadi usiku eh?
İstersin.
Alimwambia hapana, siwezi kubaki hapa pasha wangu.
Paşa. Oo.
Natamani nibaki lakini nina mambo mengine ya kufanya.
Oo.
Ali anazidi kuumiza kichwa.
Bakalım manyak ne planlıyor?
Anafikiria kipi ambacho mani yake ambacho anakuwa anapanga muda huu.
Ne çalışıyorsun manyak? Zeynep'le.
Nini ambacho anajaribu kufanya? Anataka amtumie Sinan na Zeynep kama mtego wa kupata kitu ambacho anachotaka. Anaumiza kichwa kweli kweli, nini afanye? Na muda huo Sevda akiwa na wasiwasi, tunaona anapeleka sijui ni chai au kahawa, anasema Sevda, unaweza kufanya hivyo.
Ne yapabilirsin? Ve Zeynep için.
Unaweza ukafanya kwa ajili ya Sinan pamoja na Zeynep. Anaweza kufanya nini? Anazungumza kwa kiwa mbeba kahawa, anampelekea Ali.
Sijui kama kuna usalama hapa. Mbona kama naanza kuwa na mashaka na Sevda. Anamkabidhi Ali ile kahawa pamoja na maji.
Sağ ol. Ellerine
Anamwambia asante, afya iwe katika mikono yako.
Afiyet.
Basi Ali akiwa na mawazo na Sevda pia kuna jambo lake ambalo analiwaza. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 264 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Twende katika sehemu ya 265 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea kwenye Love and Secret.